Angalia adui alichokuwa anapambana nacho Farao, ni uzao wa kiume tu, adili na vitu vingine, ni uzao wa kiume tu. Na ndicho ambacho hata sasa hivi ukifanyia tathmini, angalia watoto wa kiume wa sasa hivi, majanga matupu. Watoto wengi wa kiume hawataki kazi, wanatembea tu na flash za mafoda za CV, hawataki kazi. Watoto wengi wa kiume sasa hivi wanabeti, yaani wanaishi kwa kubahatisha, wanasubiri mikeka. Na mimi naomba Mungu mikeka ichanike, msipate hela za kubeti, mtafute kazi za maana. Hata kama umechukia sema amen. Hata kama umechukia sema amen. Hatuwezi kutengeneza taifa la wanaobeti. Hatuwezi kutengeneza kizazi kinachobeti. Haiwezekani watu wana masters lakini haongezeki kwenye mambo ya maana. Hatuwezi kutengeneza wanaume ambao wanamtegemea mama afanye asilimia 90 100 ya majukumu ya familia. Alafu nataka tuongezeke. Never. Wanaume oye. Wanaume oye. Tusipokaa vizuri tunaisha. Zamani akina mama mlikuwa mnasema mwanamke akiwezeshwa anaweza. Siku hizi mnasemaga wenzetu, mlishaacha, mlishaweza wenzetu. Janga limehamia upande wa pili. Ila tunajikaza kiume. Lakini itakiwa sisi sasa hivi tuseme mwanaume akiwezeshwa anaweza.